Mheshimiwa Rais ametupa kazi ya kuhakikisha kwamba ng'ombe hawa wanakuwa na tija, ng'ombe hawa wanamsaidia Mtanzania anayewafuga kuongeza kipato chake. Ng'ombe hawa kwa wingi wao waweze kuchangia kwa sehemu kubwa pato la nchi yetu. Mimi niwatake ninyi NARCO, mwakani tunapotaka kuuza wengine, kwanza tuuze wengi kuliko tunaouza leo. Leo tunauza 197 kwa ujumla kutoka kwenye mashamba yenu. Tuuze wengi kuliko ambao tutauza leo. Lakini pili, tuanze kufikiria tutazalisha madume haya kwa wingi na kwa kasi kiasi gani, ili tuwe tunauza kila baada ya miezi 6. Leo ni kitendo kikubwa sana kwenu, na mimi niwapongeze sana kwa juhudi hizi ambazo tumeanza. Tukikazana kabisa, baada ya miaka 5 6 ijayo tunaweza kubadilisha mifugo yetu huko tunayokutana nayo barabarani, tunaweza kukuta imeanza kubadilika kabisa. Tukaenda miaka 10, 15 ijayo, aina ya mifugo yetu itakuwa imebadilika. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwaomba wafugaji, sasa tunatoa madume na sasa tumedhamiria kubadilisha aina ya mifugo tuliyo nayo toka mifugo iliyokondeana twende kwenye mifugo iliyo na uzito unaostahili, uzito utakaotusaidia kutupa pesa nyingi mfukoni. Serikali chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupa fedha kuhakikisha kwamba tunaenda kwa wafugaji na kutoa elimu. Tunaomba mtupokee kwa sababu tutakuwa na kampeni kubwa ya uhimilishaji wa mifugo kwa nchi nzima. Kwa niwaombe sana wafugaji, tunapoelekea kwenye kuboresha mifugo yetu ndipo tutakapopanua soko la mazao yetu. Mifugo yetu itakapokuwa bora, inaweza ikauzwa kwenye viwanda vizuri, tunaweza kuuza nje ya nchi, na soko limefunguka mno.
Leo hii mbele yako tumeweka sokoni madume 169 kutoka katika ranchi hii ya Kongwa, madume yenye umri zaidi ya miaka 2, madume ambayo yako tayari kwa ajili ya kazi. Na si haya tu, kwa ujumla tuna madume takriban 197 ambayo kampeni hii utakaoizindua au mnada huu utakaozindua yatauzwa kwa wananchi. Madume mengine 10 yako katika ranchi yetu ya Kalambo na madume mengine 17 yako katika ranchi yetu ya West Kilimanjaro. Na tunategemea kwamba hili litakuwa ni zoezi endelevu. Ni madume bora, ni madume yenye damu ya kiwango cha juu ya Borani, madume ambayo yanafaa sana kwa ajili ya uzalishaji wa nyama na kwa kiasi fulani maziwa. Na wataalamu wanatuambia kwamba dume ni nusu ya kundi. Dume ni nusu ya kundi. Ukiwa na dume bora, maana yake ni kwamba unaboresha kundi lako kwa zaidi ya 50%. Dume mmoja huyu ana uwezo wa kuwa na majike mpaka 50. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukazalisha ndama mpaka 50 kwa kutumia dume hili moja. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba kwa madume haya 169 tutaongeza idadi kubwa sana ya ng'ombe bora katika makundi yetu. Pale tunapotazama mbele yetu tumeweka madume machache takriban kama 50-60 ambayo utakapokata ule utepe itaashiria rasmi uuzwaji wa
Ni ukweli kwamba Italeta mabadiliko makubwa sana kwa wafugaji waliopo wilaya Kongwa na mkoa wa Dodoma kwa ujumla, na hata hivyo kwa Watanzania wote, kwa sababu manake ranchi ya NARCO Kongwa wameamua kutangaza biashara nzuri na kuonyesha mfano hai kwa wafugaji wa Tanzania kwa ujumla kwamba hao madume ni madume bora, ni mbegu ambayo ukibahatisha kwa nao manake inakuletea mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hao ng'ombe ni ng'ombe wazuri ambayo wana nyama, ni ng'ombe wazuri ambao wana maziwa, ni ng'ombe wazuri ambao ukipeleka sokoni wana hela, tofauti na mifugo mingine ya asili.
Naitwa Ibrahim Matiko. Kilichonivutia kwamba huyu ng'ombe bora ni nilipopata taarifa kwamba hata ukiwa na ng'ombe jike tu wa kawaida, ila product unayoitoa ni hii ya Borani, kwa kuwa baba ni mbegu bora. Kwa hiyo hata ukiwa na ng'ombe wa kawaida jike anatokea product ya Borani. Kwa hiyo ndio kilichonivutia zaidi, na kwamba unaweza ukawa na ng'ombe wachache, ng'ombe 10, sawa, una kilo labda ukiwa na ng'ombe 10 kila mmoja akiwa na mfano hata wastani wa chini kilo 500, bado unaweza ukajikuta unapata faida kubwa ukisema unawauza kwa pamoja.